Lakini blaza, umeshinda kumsamehe kabisa. Hem, jaribu kuwa na roho ya kibinadamu.
Nimekwambia vaa kitanzi.
Tutaonana.
Tutaonana.
Haleluya, tutaonana.
Haleluya, tutaonana. Tutaona.
Blaza, hiki kifo usinifanyie hivyo mwenzako.
Aha. Kumbe unaogopa kufa eh?
Jaribu kuongea na babu yangu, hili jambo litazungumzika.
Babu yako amesema masaa 3 ananiletea dola. Asiponiletea natoa kiti.
Kaka, mdogo wako sijui alipo.
Nimekwambia usiniite kaka wewe. Ole wako utoke hapa na utoe kitanzi masaa haya mawili.
Kwa hiyo mpango wako ni kupita bila kunisalimia.
Samahani shemeji, mawazo mengi.
Kujua wenda siku hizi sisi ni weusi hatuonekani.
Hapana, haikuwa lengo langu shem. Siko sawa.
Aya, na mambo yako mengi. Kwa hiyo mambo yako mengi ndio yanakuchanganya mpaka watu waoni, unapita tu. Kali nini sijui umegandishwa.
Nini shida? Naona umesimamisha hapa.
Najua kinachokufanya upite hapa bila kunisalimia. Yule hakupendi. Ukiona mtu hana hata time na wewe, wewe unafosi nini? Na mimi naona kama vile unateseka. Usije katufia hapo bure mtaa mzima, maana tumeshachoka misiba.
Sijajua unamaanisha nini shem.
Sikiliza, mimi ni shemeji yako. Kwani mimi na kasoro gani? Situmii mkorogo, situmii nini, nashangaa unahangaika tu.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Eti kuna takaje? Kwamba uelewi ninachokiongea au?
Shem, siku nyingine ukiniita au ukinisimamisha, hakikisha unaniambia vitu vya msingi vinavyoeleweka.
Ina maana mpaka sasa hivi hujaelewa naongea nini? Au mpaka nikuforce au useme nimekuba umenibaka sijui nini, usielewe ninachokwambia au?
Unanipa wakati mgumu shemeji. Siwezi kudate na shemeji.
Hivi hapo ulipo umekamilika au hujakamilika? Unaona mimi nafanana na Dora? Yule kwa siku anaoga mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, pale sabuni ya 500 inaisha. Jiongeze. Hivi wakati wanatoa ule msemo wa hainaga ushemeji, wewe ulikuwa wapi? Sikia, ukielewa utanipigia.
Blaza, kwa mateso haya si bora tungenyonga.
Hivi unahisi nikikunyonga nitampataje mdogo wangu? Na kama unataka kunyongwa, hata njaa ni moja ya kinyongo ambacho Kinaua kimya kimya na taratibu taratibu. Kwa naamini kama hujakufa kwa ajili ya kamba, utakufa kwa ajili ya njaa.
Blaza, najua nimekukosea, ila hapa na njaa, unisaidie kidogo ubwabwa.
Yaani chakula ambacho angekula mdogo wangu nikupe wewe ambaye umemtorosha mdogo wangu. Huu unakutosha? Huu je? Huu
Ah, matajiri mnakula vizuri sana, ni kitamu sana, naomba uniongezee.
dogo, unatakiwa kuheshimu chakula cha mtu. Paka kinaitwa chakula kimetafutwa na watu na kimepatikana kwa jasho. Wewe ambaye umesababisha mdogo wangu anikimbie hapa nyumbani kwangu, nikupe chakula.
Hivi ukinifunga kama hivi nitaachana na mdogo wako kweli? Ukinifungulia ndo nitaachana naye.
Hivi unahisi nikikuachia huru nitampata mdogo wangu? Badala ya kukaa na kufikiria namna gani ya kumconvince babu yako akanitafutie dola mdogo wangu, wewe unakaa na kuniconvince nikulishe ubwabwa. Zinakutosha kweli? Eh? Nakuuliza tena, badala ya kumconvince babu yako anitafutie mdogo wangu mimi, wewe unakuwa sababu ya kukanusha hili jambo.
Kwa haya mateso unayonipatia siwezi kuachana naye, nazidi kumpenda. Nampenda sana mdogo wako, naomba ulielewe hili. Wewe umenifungia hapa na bibi yangu kule anaumwa, wewe ndio utamponesha? Naomba unifungulie niende kumwangalia bibi yangu kama yuko sawa.
Ina maana bibi yako umesikia mimi ni Mungu? Mimi natoa maradhi? Hivi unahisi bibi yako na mdogo wangu Dola yupi mwenye thamani katika moyo wangu mimi?
Blaza, mbona unapinga mipango ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu kasema tupendane, wewe unakataa kwa nini? Ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukiendelea kunitesa hivi, sitaacha kumpenda Dola na Dola hataacha kunipenda. Unifungulie ndo nitaachana na mdogo wako. Kama unifungulie nitampenda zaidi.
Hivi dogo, wewe ulikunywaga maji ya bendera eh? Mapenzi dogo, inaonekana ni mahiri sana wa mapenzi. Una ngonjera kubwa, una ngonjera nyingi za mapenzi. Mfundaji aliyekufunda hakika kweli amekusomesha. Mimi naamini hapo ulipo ni miaka 5, na kama sio 5 ni 6. Unajua kila kitu kwenye mapenzi. Je, sio kamilisha 10, si utakuwa na virusi vya ukimwi? Sasa nisikilize. Kamwambia aliyekufundisha mapenzi, kama mtakutana huko makaburini au huko mbinguni, alikukosea. Kwa sababu hayo mapenzi kwako ni kifo. Kwa sababu hayo mapenzi kwako ni kifo ambacho huwezi kukipona mpaka Dola mdogo wangu apatikane. Hivyo basi, Heshimu kwanza chakula changu. Nikimaliza kula tutaendelea na story.
Hatimaye umekamilisha malengo yako, umemteka mke wangu.
Ni kitu gani unachokizungumza? Unajua sikuelewi.
Dora amepotea nyumbani, hajulikani wapi alipo, na mtu pekee ambaye ana nia ambaye ana Dora ni wewe.
Mdogo wangu, mimi simtafuti Dora kwa ubaya. Mimi nampenda, lakini japokuwa wewe ulikuja kuniambia kwamba wewe unampenda Dora na yeye alidhihirisha kama anakupenda, nikaamua kuacha. Wewe hukunipa onyo wewe? Haukuniambia kwamba wewe unamtaka Dora wewe? Leo unataka nini kutoka kwangu?
Dora hakupendi wewe, unamfosi. Jaribu kumwachia awe huru.
Dora nimemteka, nimemteka wapi mimi Dora? Sijamuona na siku nyingi toka siku hiyo ulipokuja kuniambia sijamuona.
Kama Dora ipo kwako, atakuwa kwa nani? Mimi najua ipo kwako. Mwachie awe huru, mapenzi hayafosiwi bro.
Dogo, yaani katika vitu ambavyo nalazimishwa ni kuzuru wewe. Hivi dogo, unashindwa namna hata kuangalia ni kitu gani ambacho nakipointi? Dogo, nishakwambia ukivaa suruali ambayo haikutoshi itakudondoka na utatembea uchi. Leo hii umeamini kwamba Dora sio size yako na sio type yako.
Blaza, mimi nikajua una akili, kumbe ukubwa wa bure.
Ninachokifahamu Dora ni mke wako. Aise, popote unaponiona hakikisha unanipita, usiniulize maswala ya Dora. Umenielewa mdogo wangu? Sihitaji kuongea na wewe chochote kile. Umenielewa? Nipite, unifahamu sikufahamu, tufanye hivyo. Sawa? Mimi Dora namheshimu kama mke wa mtu na sio mpenzi wangu, kwa sababu mshanidhihirishia toka mwanzoni. Sihitaji chochote, sawa? Yaani sihitaji unifuatilie fuatilie.
Utakapotaka utamwachia mke wangu awe huru,
Ukitaka kujua upande wangu wa pili, nione unaendelea kuniandama. Dogo, usinifanye nikashindwa kuishi kwa uhuru.
ila chunga kabibi asikujue. Akikujua na kuonea huruma blaza, hapa nipo napitia mateso.
Hivyo vinywaji kwetu ni takataka na haviendani na mapenzi.
Umechafua mwili na nguo, lakini sio moyo. Kaambie Dora nampenda sana.
Sisi kwetu sio maskini, bado tunajiweza. We maskini mwokota makopo, nenda ukazipike uzile.
Ukila wewe ni sawasawa mimi nimekula.
Ukishiba, mimi mwenyewe nishashiba. Haya mapenzi ya kimemkadi. Nimekwambiaje? Sina shida na hivyo visamaki vyako.
Baby, naomba upokee.
Alafu kwa nini unaniita baby? Kwani mimi nimeolewa na wewe au na uchumba na wewe?
Najua hautaki kuniona hapa kwenu. Ulipokosea ni sehemu moja. Kunitambulisha kwa kakako kama mimi rafiki yako. Ungemwambia ukweli kama mimi ni mpenzi wako, haya yote asingetokea.
Mimi sio level zako. Katafute type zako, umesikia? Wewe ni sawa na mwanangu, mimi naweza nikakuzaa. Sijui umenielewa?
Nilikwambia kaa mbali na mdogo wangu, lakini hukuelewa. Huu sasa ni muda umefika siku 7 pasipo Dora kuonekana. Sasa serikali iko mikononi mwangu. Hii ni hukumu ambayo kwangu mimi naona ni kitu ambacho ni amazing sana kwa watoto wanaojifanya mafundi wa kupenda au mafundi wa kuvuta bangi. Nina wasiwasi katika maisha yako wewe utakuwa unavuta bangi. Nina wasiwasi katika maisha yako wewe utakuwa mtoto muhuni, na ndio maana unakota makopo.
Braza, nimekutana na watu wenye roho mbaya, lakini ya kwako imezidi. Namwomba Mwenyezi Mungu siku tukizaa mtoto mimi na Dora asiwe na roho mbaya kama wewe.
Nimekutana na watu wenye roho mbaya, lakini ya kwako imezidi. Mimi naamini mdogo wangu ndo kwanza nimefungua kitabu cha mateso. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.